Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika rawda min riyadh aljanna wa suq min aswaq al-akhirah. Namwomba Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu al-Firdaus al-Ala. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani na popote walipo, ya Rabbi tunaomba Rabbi wapeponya katika maradhi yao na wape subra wao na wauguzi wao, na ujalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao siku ya Kiyama. Ya Rabbi tunakuomba wasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki na vipenzi vyetu, ujalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunakuomba Rabbi utupe mwisho uliokuwa mwema, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tukiwa katika wiki ya pili tangu kufungua darasa zetu hizi za miezi ya kawaida, na ufunguzi wetu tulianza na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi anayesimulia Anas bin Malik radhiyallahu anhu inayosema inna minan nasi nasan, hakika katika watu kuna watu mafatiha lilkhairi, ni funguo za khairi. Hakika katika watu kuna watu ni funguo za khairi, kwa maana kwamba ni watatuzi wa wengine kwa mambo yao, kuwaendea mbio, kuwasaidia. Maghalika shari, lakini vile vile katika watu kuna watu ni funguo za kheri na fi nafsi alwaqti ni vizuizi vya shari, kwa maana wanaozuia wengine kwa mambo wanaoyafanya au mambo wanayozungumza watu wengine, wanazuilika kwenda kwenye shari kutokamana na wao. Kisha pande ya pili, wa inna minan nas, na wako katika watu nasan mafatiha lishari, nao wao kwa vile walivyo wanakuwa ni sababu watu wengine kuingia katika matatizo. Na sio hivyo tu, maghalika lilkhairi, wanaozuia wengine wasende kwenye njia za kheri. Hadithi inamalizia fatuba liman ja'ala Allahu miftaha alkhairi ala yadayhi, kufaulu na sehemu nzuri atapata kwa yule ambaye kwamba Allah atamweka na atamfanya kwamba yeye ni funguo ya kheri. Wa wailun, na adhabu iliyokuwa kali, bonde la Jahannam litamthibiti yule ambaye kwamba Allah atamjalia yeye, atamweka yeye miftaha shari ala yadayhi, kwamba shari iko kwenye mikono mwake, wengine wanaingia kwenye matatizo ni kwa sababu yake. Tukaanza kuelezea hadithi hii kutaja ni sababu zipi zitakuchukua wewe zikufanye mpaka uwe unamiliki hizo funguo za kheri. Kuna njia zipi zitazokufanya wewe uwe ni sababu ya kheri na funguzi za kheri na vile vile kizuizi cha shari. Njia zipi zilizokuwepo? Tukataja kwamba hizi njia ziko nyingi na tutakuwa tunazitaja mpaka Allah atapotuwezesha. Njia ya mwanzo, ili uwe miftahan lilkhairi, funguo ya khairi. Funguo inahitajia zile asnan, vile vijino vya chini kuweza kufungua. Jambo la mwanzo ujue kwamba huko kuhitaji kwako kwamba uwe miftahan lilkhairi, Jina hili kwamba wewe unataka uwe miftaha lilkhair, ujue linatoka katika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahul Fattah, Mwenyezi Mungu ndio mfunguzi. Kwa hiyo unataka ufungue khairi, ujue kwamba Allah naye vile vile ni mfungua khairi. Kwa hiyo ujinasibishe kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujiweke katika mambo ambayo kwamba yatakuweka kwamba wewe una sifa zilizokuwa nzuri. Jambo la pili ni tauhidullah, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada, kumfanyia yeye ibada. Ukiwa wewe wajilazimu na ibada, wakubali kwamba Allah ndio aliyekuumba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe, ukazifuata sheria na ukakiri kwenye moyo wako na ukaibainisha kwa ulimi wako kwamba Allah ndio anastahiki kuabudiwa, hiyo ni sababu ya pili itakokuingiza wewe katika miftahul khairi. Sababu ya tatu, alilmu annafi', elimu yenye manufaa. Ili uipate funguo ya kheri ni lazima utafute elimu yenye manufaa. Walmaqsud, na kusudio la ilmu sio elimu yenyewe dhati yake, ni alamal, kufanyia kazi kile ulichokijua. Kwa sababu leo wengi utakuta wanazo elimu, wamesoma, kamiliki funguo ya kheri kwamba yeye anayo ilmu, hii ilmu itamchukua kwenye funguo ya kheri, lakini ilmu hii ili imchukue katika funguo ya kheri lazima ayafanyie kazi yale ambayo kwamba ameyasoma. Umesoma hivi, kifanyie kazi. Ndio maana Ummu Darda mara moja, wanawake katika wanawake wema hawa, Mwenyezi Mungu awalie radhi, alimuuliza bwana mmoja akamwambia, qalat lirajulin, alisema kumwambia mtu, wewe yani na kuona unatafuta elimu, lakini mbona uko mbali na amali kuzifanyia kazi? Yule bwana akamwambia kwamba mimi naitafuta ilmu na amali nitafanyia kazi inshallah. Yani hakutaka kumwambia kwamba mimi hivi au nitafanyia kazi leo leo nilichokinini, kaonesha kama kwa njia ya taswifu, ikiwa hichi kisa sijakisahau. Yule mwanamke akamwambia yule bwana alimwambia, akamwambia, mbona nakuona kama vile unajikithirishia hoja juu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe ukilijua jambo, watakiwa umejua jambo, umejifundisha jambo, kinachotakiwa kwako wewe ni kufanyia kazi kile ulichokijua. Sasa ikiwa umejua jambo alafu ukifanyii kazi kile ulichojifundisha, ni sawasawa wewe wajikithirishia hoja zinaweza kwenda ambazo utakwenda kuulizwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ambalo tuliishia nalo katika Miftahul Khairi, al-inaya bi faraid al-Islam. Lazima mtu usimamishe nguzo za dini ya Kiislamu, kuanzia swala na wajibati dini, mambo yote yale ambayo kwamba wajua hizi faraid al-Islam, ukizisimamisha hizi zinakupeleka katika Miftahul Khairi, katika funguo ya khairi. Jambo ambalo kwamba tuingia nalo leo jingine la tano katika mafatihul khairi, funguo za khairi. Wanaochuoni wanasema ili mtu umiliki funguo za khairi lazima uwe na mujahadatu nafsi ala albu'di anil atham, nafsi uminyane nayo na ushindane nayo kutokamana na mambo ya maasi. Uepushe nafsi yako kutokamana na maasi, kwa maana uibebe nafsi yako katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anayaridhia. Iepushe kabisa katika maasi. Na katika jambo gumu ni mtu kuminyana na nafsi yake, ni kitu kigumu sana, na ndio maana uzito wa nafsi ilipokuwa ngumu, Allah kaapa nayo kwenye Qur'an Karim katika sehemu mbalimbali. Sheikh anasema min al-umuri allati, katika mambo ambayo yakunu biha al-abdu miftahan lilkhairi, mja anakuwa ni funguo ya kheri, mighlaqan lisharri, ni kizuizi cha shari, mujahadatu nafsi ala al-bu'di anil atham, ni nafsi yako kuminyana nayo kuiepusha na maasi, watajannubu, na kujiepusha mawaridi haram, sehemu za maharamu, wa maasia, na sehemu za maasiyatillah ambazo Mwenyezi Mungu anaasia ndani yake, anaasi.
Yani ni kuiepusha nafsi kutokamana na mambo ya madhambi na sehemu ya maasi, ambayo wajua hii sehemu hapa kuna kumuasi Allah, basi wewe watakiwa sehemu ile ujiepushe nayo. Sehemu za haramu ujiepushe nayo. Ukiwa utaiepusha nafsi yako na sehemu za maasi na sehemu za haramu, tayari wewe umemiliki miftah alkhair, funguo ya khairi, mighlaqa shari, kitu cha kuzuia wewe kwenye shari. Wanasema wanaochuoni, rawa al-Imamu Ahmad, amepokea Imamu Ahmad fi musnadihi, katika musnadi yake, kutoka kwa hadithi ya Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha daraba mathalan siratan mustaqiman. Mtume ana hadithi anasema kwamba Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa njia iliyonyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na asalibu nyingi sana za kufundisha, uslubu nyingi alikuwa akitumia katika kufundisha. Kuna asalibu za kupiga mfano, tena apiga mfano ya kitu na kitu ambacho kwamba twakijua. Wakati mwingine uslubu anaotumia kufundisha ni suali, anauliza swali, atadruna manil muflis, mwamjua aliyofilisika. Wakati mwingine anatumia uslubu wa kufundisha kwa kurejea rejea. Sasa mtu aweza akasema, mbona shekhe fulani akizungumza au mtu fulani, mwalimu fulani akizungumza maneno yake anayarejea mara kwa mara. Ule ni uslubu katika asalibu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utakuta wakati mwingine asema neno analirejea mpaka wale masahaba wanasema tulitamani anyamaze, jinsi anavyolirejea. Kumbe ule ni uslubu katika asalibu za kufundisha. Na uslubu mwingine anaotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uslubu wa kuleta vitu, kuonesha hiki na hiki kipi kilichokuwa bora, amali ipi ni bora, anawauliza masahaba zake. Sasa katika hadithi hii yetu tuliyokuwa nayo hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa mtu kujiepusha na maasi, tutaiona. Yani kwa mfano ukienda kwenye hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi zimejaa mifano mingi sana, tena mifano mengine malmus yanashikika. Sasa nitawapeni mifano kadhaa hivi ya kuonesha uslubu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyopiga mifano kitu na kitu. Kwa mfano, kuna hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha mu'min, anasema mathalul mu'min, mfano wa mu'min, kamathali khamati zar'i, ni mfano wa mti uliokuwa mbichi. Hebu angalia hiyo, anakuchukua taswira alivyokuwa yeye ni mwalimu, alivyokuwa yeye ni bingwa wa kufundisha. Asema mfano wa mu'min kamathali khamati zar'i, mathalul mu'min kamathali khamati zar'i. Wajiuliza swali, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananisha mu'min na mti ambao kwamba bado mbichi, haujakomaa, mti ambao kwamba unang'ara, khamati zara. Kisha anaendelea, alafu tujiulize kuna mafungamano gani baina huu mti na huyu mu'mini kufananishwa na huu mti. Anasema ule mti tufayiuha rihu, ukija upepo, ule upepo unaochukua ule mti unausukumizisha kule unapokwenda upepo, unaenda hivi, si kwa sababu ule mti wenyewe bado mbichi, haujakomaa. Kwa upepo ukija unaenda kule upepo unapokwenda. Na upepo faidha sakanat, ukitulizana ule upepo, ule mti i'tadalat, unarudi unakaa sawa sawa namna hii. Wa mathalul munafiq, na mfano wa munafiq, kal arza, ni kama vile mti ambao umekomaa, umekita, kama vile mti uliokomaa. Ule mti ukija chochote unakuwa umetulizana vile vile.
Mazala unakuwa umeendelea kutulizana vile vile. Yakunu njiafuha, unakuwa kuanguka kwake ni mara moja tu. Sasa hebu angalia hapo jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomfananisha mu'min na ule mti, alafu akamfananisha munafiki na mti uliokomaa. Maana yake nini? Mu'min katika hii dunia anakumbwa na mitihani mbalimbali, apata maradhi, apata misiba, akutana na fitna mbalimbali, akutana na hivi majungu, matatizo, balaa. Ndio dunia tunaoishi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kamathali khamati zar', mfano wake kama vile mti ambao kwamba bado mbichi. Ukija zile fitna na mitihani, ule upepo unamchukua muumini unampeleka kule. Sio kwamba anazikubali zile fitna, lakini anatikisika kama vile ule mti unavyotikisika na ule upepo. Anasubiri, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo yapite kwa usalama, anatulizana. Lakini munafiq yeye ni mti uliokomaa tayari, lile mti limeshaoza, lakini limetulizana tu pale kwenye ardhi, halihisi upepo aina wote, limetulia tu hivi. Wakulima wapo hapa, ukiwa sivyo hivyo watatuambia. Yakunu njiafuha, inakuwa kuanguka kwake ule mti ni mara moja tu, fitna moja, mtihani mmoja, anaanguka chini. Lakini ule mu'min tumiluhu rih, upepo unampeleka hivi, unakwenda anarudi chini, anakwenda hivi, anarudi hivi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyomfananisha mu'min na huu mti. Na sehemu nyingine anamfananisha mu'min na nyuki. Tutarudi kwenye hadithi yetu, lakini nawatolea tu kwa sababu hadithi hii ina mfano. Sasa ndio maana nimewapeleka kuwapigia onesha mifano jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka tufahamu dini, kwamba anatupigia mifano yale mambo tunayoishi. Sehemu nyingine anafananishwa mu'min na nyuki. Nyuki hana tabia ya kuudhi mtu, na hata akikwenda kutua kwenye kijitawi ambalo lile tawi limeoza kabisa, hawezi kulivunja kabisa. Anakwenda anatua pale, akimaliza shughuli zake anafanya nini? Anaondoka. Unajifundisha nini? Kwamba mu'min usiwe mzito, uwe mwepesi kwa wenzio, kuwa kama nyuki, anatua wala haudhi mtu. Na sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha mu'min kasabikati dhahab, mfano wa kipande cha dhahabu. Dhahabu ikitiwa kwenye moto inabadilika ile, inapiga wekundu ile, lakini baadaye ikitolewa ikarejeshwa inarudi rangi yake ile nini ile ile ya dhahabu. Na hata ukenda ukaipima haipungui kabisa, inabaki vile vile, tofauti kabisa na madini mengine. Hiyo ndio jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyomfananisha mu'min na mambo mbalimbali. Sasa katika hadithi hii tuliyokuwa nayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha daraba mathalan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano wa siratan mustaqiman, njia iliyonyooka. Chukulia mfano wewe, njia yoyote iliyonyooka ifikirie kwenye akili yako. Allah ameipigia mfano njia iliyonyooka. Wa ala jambatai, na katika pande mbili ya zile njia, ile njia iliyonyooka, abwab, kuna milango. Una njia iliyonyooka na pande mbili ya zile njia kuna milango, huku kuna mlango na huku kuna mlango. Sikize vizuri hadithi. Wa ala alabwab, na katika hiyo milango suturun murkhatun, kuna sitara, kuna pazia zilizoteremshwa. Upo hapo sheikh? Njia imenyooka. Tuchukulie mfano njia wapi? Kwenu ni wapi vile? Dodo eh? Haya, kule kwenu Dodo kule au Rui. Kuna njia imenyooka namna hii. Pembezoni mwa zile njia, pembezoni mwa ile njia iliyonyooka, huku kuna mlango na huku kuna mlango. Na katika ule mlango kuna suturun murkhatun, sitara zilizoshushwa, kama zile stara tulizoziona zile tulipokwenda kule, kuna zile stara zimeshushwa. Wakumbuka wanawekewa bwana harusi kule kwa nchi za wenzetu, hazina milango, lakini wafanya hivi tu ndio unaingia ndani. Wa ala alabwab suturun murkhatun wa fi awwali sirat, na mwanzo wa ile njia Munadin yunadi, kuna mtu anaita, kuna mnadi mwenye kuita anaita, ya ibadallah, juu ya ile njia kuna muhitaji anaita, kuna muita anaita, ya ibadallah udkhulu sirat, piteni kwenye hii njia. Yule mwenye kuita anaita, wala msipinde, msifanye ijaji mkapita mkaingia kwenye hizi sehemu ya hii milango au mkaingia, nyie piteni kwenye hii njia iliyonyoka. Wa min jawfi sirat, na juu ya ile njia, na katika lafdhi nyingine wa min fawqi sirat, ndio hiyo jawfi sirat. Munadin yunadi, kuna muhitaji mwingine anaita, ya ibadallah, ewe waja wa Mwenyezi Mungu, la taftahil bab, usifungue mlango. Fa innaka, kwani hakika yako wewe, in fatahtahu, ukiufungua huu mlango katika hii milango iliyokuwa pembezoni mwa hii njia, taliju, utaingia kwenye ule mlango. Thumma bayyana dhalika, angalia jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopiga huu mfano. Njia imenyooka, pembezoni mwa ile njia kuna mlango, huku kuna mlango na huku kuna mlango, na hapa kwenye hii njia kuna mwanzo wa hii sirati, kuna munadi, mtu anaita anakwambia, bwana ingieni, piteni kwenye hii njia, wala msende pembeni huku. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha, amma sirat, ile njia iliyokusudiwa ambayo imenyoka, fahuwa alislam, ndio Uislamu. Utakiwa ufuate Uislamu, upite kwenye njia iliyonyoka. Wa amma surani, ama zile kuta mbili zilizokuwa pembezoni mwa hii sirati hizi, fahududullah, mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma al-abwab, ama ile milango iliyokuwa katika zile mipaka ya Mwenyezi Mungu, allati alaiha suturun murkhatun, ambayo milango ile ina stara iliyoshushwa tu, famaharimullah, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema yasivukwe hayo. Wa amma almunadi, ama yule mwenye kuita, alladhi yunadi min awwali sirat, mwanzo wa ile njia, fa kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma almunadi, ama yule mwingine anaita kutoka juu, alladhi yunadi min jawfi sirat au min fawqi sirat, katikati ya njia au juu ya njia, fawaidullahi fi qalbi kulli muslim, ni kile kiji sauti kilichokuwa katika moyo wa kila Muislamu. Wewe unapotaka kufanya jambo la haramu, kuna kitu kwenye moyo wako kinakwambia sasa hili jambo si sawa, hili jambo haliko sawa, watakiwa hili jambo ujiepushe nalo. Sheikh anaendelea anasema, wa hadhihi min minnati llahi ala kulli muslim, hizi ni katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila Muislamu, anja'ala lahu fi qalbihi, kwa kumjaalia katika moyo wake, waidhan, mtu mwenye kumpa nasaha kwenye moyo wako, sauti ile. Hii sauti tuhadithu, inakuambia na inakuambia kwamba huu ni mlango wa haramu, usiufungue, kwani ukiufungua utakupelekea kwenye matatizo. Sheikh anaendelea anasema, faman arada li nafsihi, yoyote ambaye kwamba anataka kwa ajili ya nafsi yake, an yakuna miftahan lilkhairi, awe funguo ya khairi, mighlaqan lishari, kizuizi cha shari, falyalam, atambue, annahu yasiru fi tariqin mustaqim, kwamba yeye anatembea kwenye njia iliyonyoka. Yufdhi bisahibihi, hiyo njia unaokwenda itakupeleka mpaka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pembezoni mwa hii njia kuna abwabun kathira, milango mingi, yamini na yasar. Wa hadhihi alabwab, na hii milango laisa fiha maghaliq wala mafatih, haina vizuizi wala haina funguo. Hii milango iliyokuwemo huku kulia na kushoto haina funguo wala haijafungwa. Wa inna ma alaiha, kilichokuwepo katika hiyo milango satair, ni sitara tupazia. Wa hiya abwab, nayo hiyo milango tufdhi, itakupelekea ila alharam, mpaka kwenye haram. Haijawekewa vizuizi, haina milango iliyofungwa.
Imewekewa tu stara. Anaendelea shekhe, wa min almalum, na katika jambo linalofahamika kwa kila mmoja wetu, anna albaba alladhi alayhi, kwamba mlango ambao kwamba una sitara, una pazia tu, haumkalifishi yule kwenye kuingia wakati wala wakati mkubwa, hatumii juhudi kubwa. Mlango ukiwa na pazia, shekhe wafanya vipi? Waingia tu, bali yulamisu, anaushika tu, tena kuushika kwake anaushika bikatfihi tu, aweza akatumia hata kidole, wayadkhulu sari'an, anaingia ndani. Bikhilafi albab, kinyume cha mlango ambao kwamba umefungwa, alladhi yahtaju ila miftah, unahitajia miftaha na unahitajia ule miftaha huo uwezo kufungua ndani yake. Fahadha ya'khudhu minka waqtan, utakuchukua wakati. Wa amma albab alladhi alayhi sitara, mlango ambao unapazia, fa innahu yadkhulu al-insan, binadamu wanaingia mule sari'an. Fa anta madhin fi tariqin mustaqim, tambua basi wewe tembea kwenye njia iliyonyooka, usiangalie zile njia zilizokuwa pembezoni mwako ambazo zina milango mingi itakupeleka kwenye haramu. Sheikh anaendelea anasema, fayajibu ala al-insani, inampasa binadamu, idha arada an yakuna miftahan lilkhairi, anataka awe funguo ya khairi, an yahdhar, atahadhari, ghayat alhadhar, kutahadhari kukubwa, min abwabi shar, milango ya shari, allati ala yamini, ambayo iko kulia kwake, wa ala shimali, na kushoto kwake. Wa idha dakhala fi shay'in minha, na ukiingia mlango wowote katika ile milango, fataha ala nafsihi awalan baba shari, atakuwa amefungua mlango wa shari. Thumma fatahahu ala al-akharin, na utafungua ile milango ya shari vile vile kwa watu wengine. Lianna nafsa, kwani nafsi ya binadamu ilivyo, idha dakhalat fil haram, ikiingia kwenye haramu ilivyo na ikatulizana mule kwenye haramu, la tuhibbu an takuna wahdaha fihi, haitamani iwe peke yake kwenye ile haramu. Fayatahawal, atabadilika min fa'ilin lilharam, kutoka kwamba yeye ni mtendaji wa haramu, ila da'in lilharami, mpaka kulingania watu kuingia kwenye nini? Haramu. Wa muraghabun fihi, na anawapembezea watu, mbona hili jambo halina neno, mambo ya kawaida tu watu wanafanya hivi. Tangu kwamba yeye kajifungulia mwenyewe lile jambo alifanya yeye, mpaka anakwenda kwamba yeye ni dai, mlinganiaji katika lile jambo. Wa hadha, Sheikh anasema, sha'nu ahli albatil, ndiyo ada ya watu wa batili, wa duati dhalali, na walinganizi wa mambo machafu. Katika kila wakati na katika kila zama wako hivyo, hawakubali kwamba wawe peke yao. Hata Iblis al-lain alisema vipi yeye alipoambiwa, bwana toka, umelaaniwa wewe, fabiizzatika la ughwiyannahum ajma'in. Hakukubali lile jambo kwamba aende akachomwe peke yake, akasema mimi nitahakikisha nachukua kila kinachowezekana niwalinganie wengine waingie katika hii njia. Wa fi hadha almaana, na katika maana hii kwamba mtu hakubali siku zote kwenye shari awe peke yake, anataka wengine. Sheikh anasema yaqulu al-khalifatu ar-Rashid Uthman bin Affan radiyallahu anhu, anasema Sayyidina Uthman bin Affan, angalia maneno yake anayosema khalifa huyu na mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema waddati zaniyatu, anatamani yule ambaye anatenda machafu, mambo ya uzinifu na mambo mabaya, mwanamke mchafu anatamani lau zana nisau kulluhunna, lau wanawake wote wakawa kama vile yeye. Hakubali yeye, anatamani kwa kuwa yeye mambo yake muharibikia, anatamani watu wengine wote waharibikiwe. Ndivyo hivyo ilivyo. Man dakhala alharam wa walaja fihi, aliingia kwenye haramu, la yuhibbu an yakuna wahidan fihi, hatamani kuwa peke yake hata siku moja. Fatabda'u nafsuhu tantaliqu min kauniha, anatoka tangu yeye ni fa'ilan lilharam, mtendaji wa haramu, mpaka mlinganiaji wa haramu. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo mambo, atujalie katika miftaha alkhairi wa mighlaqa shari, wafunguzi wa khairi na wazuizi wa shari. Kwa funguo ya tano katika funguo zitazokufanya wewe uwe miftaha alkhairi, Minyana na nafsi yako, mujahadatu nafsi, minyana na nafsi katika kuiepusha nafsi kutokamana na njia zile za haramu. Ukiepusha nafsi ukaiweka katika ile njia iliyonyooka ambayo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tayari wewe umefanikiwa katika kupata funguo ya kheri. Na usifanye katika maisha yako kitu kinachoitwa ataswif. Taswif maana yake nini? Nitafanya inshallah, umri bado upo. Na katika musiba mkubwa binadamu aliokuwa nao, almusibatul udhma ridha al-insan, ni binadamu kuridhia an nafsihi, nafsi yake kuiridhia vile ilivyo. Utakiwa uiridhie nafsi yako kila siku, uichunguze, uikague. Ikiwa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, jamani, kila mtu aikague nafsi yake, aiangalie, je, mimi hii njia ninayokwenda ni njia ya sawa? Je, haya matendo niliyoamrishwa kuyafanya nayafanya? Nimeambiwa nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nafanya au nafanya taswifu? Ukijiona matendo mazuri wayafanyia taswifu, nitayafanya, ujue hiyo, kama anavyosema Ibn Ataillahi Sakandari, anasema ihalatuka al-a'mal, matendo ukiyaona unayapeleka mbele, ala wujudi alfaragh, mpaka upate faragha, min ruunati nafsi, ni katika mambo ya kimtu ana matatizo ya nafsi. Ukijiona wewe umeamrishwa ufanye jambo la kheri, ili hapa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, haya yote ya kheri, lakini yale ya kheri ule ambao uyafanye unayafanyia taswifu, nitayafanya. Ihalatuka al-a'mal, kuyapeleka matendo mbele mpaka ala wujudi alfaragh, mpaka upate faragh na yale matendo atakuwa uyafanyia sasa hivi. Asema ukijiona uko na hali hiyo, min ruunati nafsi, ni katika kwamba wewe nafsi yako ina ujinga ndani yake, kwa sababu unachotakiwa tendo umeambiwa ulifanye sasa hivi, basi ulifanye katika wakati ule ule unaotakiwa. Jambo la sita litakotufanya tuwe miftah alkhairi, funguo ya khairi, mighlaqa shari, kizuizi cha shari, ni addua, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Sheikh anasema addu'a huwa miftahu kulli khair, dua ndiyo funguo ya kila khairi. Wa fi hadha almaana, na katika maana hii kwamba dua ni funguo ya kila jambo la khairi. Yaqulu ahadu salaf, anasema mmoja wema waliotangulia, anasema taamaltu fi jimai lkhairi, nimekaa nikayachunguza yale mambo ya kheri yote. Fawajadtu, nikakuta lilkhairi abwaban kathira, kwamba kheri ina milango mingi sana. Huyu mwema anasema nimekaa nikachunguza yale mambo ya kheri, nikayakuta kheri sio mlango mmoja, abwaban kathira. As-sala khair, as-siyam khair, al-hajj khair, abwabu al-khair kathira. Wawajadtu, lakini nikakuta anna dhalika kullahu biyadillah, kwamba kheri zote hizi ambazo kwamba tumezitaja ziko katika uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa aiqantu, asema nikatia yaqini kwenye moyo wangu, anna duaa, kwamba dua miftahu kulli khairi, ndio mifunguo ya kila khairi. Swala yako unayoswali ni khairi, yataka dua umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe. Saumu yako ni khairi, haji yako, umra yako, khairi zote unazozifanya ni khairi hizi, lakini ziko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ili uzipate wahitajia nini? Ad-dua. La tastati'u, Sheikh anaendelea anasema, huwezi wewe antusalli, kusali, illa idha a'anaka Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu akikuwezesha. La tastati'u, vile vile huwezi kwenda haji, na vile vile huwezi kufunga, wala an tatasaddaq, wala kutoa sadaka, wala vile vile kuwaheshimu wazee wako, wala vile vile kufanya mambo ya kheri yote unayoyaona huwezi kuyafanya, illa idha a'anaka Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu akikuwezesha. Walidhalika, na kwa ajili ya hiyo, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vile vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab sisi sote twavijua, tushavisoma hapa.
Ni vile vita ambavyo makafiri walikusanyana kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuwapiga Waislamu kwenye mji wa Madina. Siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyochukua rai ya sahaba Salman Al-Farisi, akamwambia tuchimbe kile kitu kinachoitwa nini? Khandaq. Sasa wakati wanachimba, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisema maneno, anasema wallahi laula Allahu mahtadaina, kama si Mwenyezi Mungu sisi tusingepata nini? Hidayah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo, wala sumna wala sallaina, wala kama si Mwenyezi Mungu tusingefunga wala tusingeweza kufanya nini? Kusali. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allaha yuzakki man yasha. Mwenyezi Mungu anamtakasa yule anayemtaka, lakini baada ya yule mtu kumuomba Mwenyezi Mungu dua. Na aya nyingine Allah anasema walakin Allaha habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Nani aliwapambazishieni imani kwenye nyoyo zenu? Nani alikupa imani? Nani alikupa Uislamu? Ni Allah. Nani alikufanya wewe uchukie kufru wal isyan? Ni Allah. Sasa kama ni Allah wajua, kwa nini humuombi dua akuthibitishe na akulipe na akupe thawabu katika haya ambayo kwamba wenyewe kuyafanya? Sheikh anasema, anaendelea, walihadha, na kwa ajili ya hiyo, idha aradta linafsika, ukiwa unataka wewe mtu kwa ajili ya nafsi yako, antakuna miftahan lilkhairi, uwe funguo ya kheri, wa min ahli alfadli, na katika watu wa fadli, watu wema, wa min ahli alilm, na katika watu wa elimu, wa nubal, na watu wenye sifa nzuri, tabia nzuri, wa min ahli al-umuri al-fadila, na katika watu wenye mambo mazuri mazuri. Isalillaha, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna kulla dhalika biyadihi, yote haya niliyoyataja yako kwenye mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walihadha, na kwa ajili ya hiyo, qala ghairu wahidin min ahli al-ilm, wamesema zaidi ya mwanachuoni mmoja, wengi wanaochuoni wengi wamesema adduau miftahu kulli khairin, dua ndiyo funguo ya kila khairi. Faman wuffiqa lihadha almiftah, atakayewafikishwa kumiliki funguo hiyo ya dua, wuffiqa lilkhairi, amewafikishwa katika khairi. Waman hurima hadha almiftah, na atakayenyimwa funguo hii ya dua, amenyimwa funguo zote za khairi. Fadua walujuu ila Allah, kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kumwomba dua, wasidqu mahu, na kuwa mkweli, walinayatu biadabi dua, na kuchunga zile adabu za dua, ni katika mambo ambayo kwamba yatampeleka mtu aweze kuingia katika funguo ya nini? Ya khairi. Wal ad'iya fi hadha albab kathira, na milango dua zilizothibiti katika mlango huu ni nyingi, hatuwezi kuzitaja zote, lakini chukueni tu mfano wa dua moja ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiomba kila akitoka nyumbani kwake, anasema Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla, ya Rabbi, nakuomba mimi nisije nikawa ni sababu ya kupotea au kupotezwa au kumpoteza mwingine. Wa a'udhu bika an azilla au uzalla, kuteleza au kutelezeshwa au kumwingiza mwingine kwenye matatizo na mitihani, au kudhulumu, an adhlima au udhlam, kudhulumu au kudhulumiwa au kudharauliwa, kutokujulikana. Ni dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akiziomba, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitoka. Kana baadhi salaf, walikuwa baadhi ya wema waliotangulia wakikithirisha kusoma dua. Mtu anasema dua ambayo nyepesi tu, Allahumma sallimni wasallim minni, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, nipe salama mimi na wasalimishe watu kutokamana na mimi. Kwa maana unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiwe ni sababu yoyote wewe kumwingiza mtu katika shari au matatizo. Jambo la saba katika mambo ambayo kwamba yatakuingiza wewe katika miftahul khair, uwe funguo ya khairi, mighlaqa shari, na kizuizi cha shari, Shekhe anasema tajannubu mawaridil fitan, kujiepusha na sehemu za fitna, wa shubuhati, na shubha, walhadhar minha, na kujihadhari nayo. Min alumuri allati yakunu biha almar miftahan lilkhair, katika mambo ambayo kwamba yamfanya mtu awe funguo ya kheri ni kujiepusha sehemu za fitna na mawaridi ambazo kwamba ona hapa nikienda nitaingizwa kwenye mitihani, kwa nini lakini niende? Jiepushe nayo. Wa hadha yuhaqiqu, na hili jambo linamuhakikishia mtu assalama fi nafsihi, upata usalama kwa ajili ya nafsi yako. Wa aidan assalama min an yakuna miftaha sharrin ala nnas, vile vile wapata salama usije ukawa funguo ya shari juu ya watu. Watoto wako juu. Fa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala innaha satakunu umurun mushtabihat, mwisho wa zama kutakuwa na mambo mengi yenye shubha, mambo mengi yenye matatizo mwisho wa zama. Fa alaikum, Mtume anatoa maelekezo anasema, basi jilazimisheni nyie, kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, jilazimisheni nyie bituada, na utulivu. Fa innaka, kwani hakika yako wewe, antakuna tabi'an fil khairi, ukiwa ni mfuataji wa kheri ni bora kuliko antakuna ra'san fi shari, kuliko ukawa ndio kiongozi wa nini, wa shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia zitakuja zama kutakuwa na fitna nyingi jamani. Natoa maelekezo, shubha zitakuwa nyingi kupitia Abdullah bin Mas'ud, kwa sababu mambo ya ghaib lazima awe anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yanayokuja mbele. Sasa fitna zitakuwa nyingi, fitna zishakuwa nyingi, tufanye nini ya Rasulullah? Kila mtu azungumza lake, yule azungumza hivi, yule afanya hivi, yule amzungumza yule, yule afanya hivi. Anasema fa alaikum bituada, jilazimisheni na utulivu, kwani wewe kuwa ni tabian fil khairi ni khairun lak, kuwa wewe ni mfuasi wa khairi ni bora kwako wewe kuliko ukawa ni rasi ya shari, kwamba wewe ndio kichwa cha shari zote. Fahuna Sheikh anasema man arada linafsihi, anayetaka kwa ajili ya nafsi yake awe miftaha alkhairi, funguo ya khairi, kizuizi cha shari, faliyantabi, ajitahadhari na awe na tanabahi fil umuri almushtabihati, katika mambo yenye kuchanganya changanya, wa umuru alfitan, na mambo yenye fitna, fala yabruzu laha, asijitokeze, wala yandafi, wala asijisukumizishe, indifaa, tena kujisukumizisha kitaish, ajali yeye anaona ni mambo ya kawaida tu, anajiingiza kwenye mambo ya haramu wala hajali chochote. Usiwe namna hiyo. Yajibu ala linsan, inapasa kwa binadamu awe na tuada, awe na utulivu. Umelikuta jambo lina shubha, tafuta wanawachuoni waulize, mbona hili jambo mimi silielewi, kuna wengine wasema hivi, kuna wengine wanasema hivi, kuna wengine wasema hivi, mimi nifanye vipi? Hii hukumu yake ya kisheria ni hii hapa na hii hapa na hii hapa. Usijiingize tu, ukijiingiza utakuwa umejiingiza kwenye shubha. Natambua na siku zote tunayasema maneno haya na tuyakariri ili yaingie kwenye vichwa vyetu. Sheitani hakuchukui kwenye maasi moja kwa moja, atakwenda na wewe kwa njia step kwa step, khutuwat. Anaanza na wewe kwenye mambo ya mubah, mambo ya halali kabisa kwako wewe. Tena angalia sasa alivyo mjanja shetani. Hili jambo linaweza likawa ni la halali. Angalia anapocheza nafsi yako, sikize kwa makini. Jambo linaweza likawa lile jambo la halali, akaja akakwambia hili jambo izuie nafsi yako usilifanye. Maskini wewe ukaizuia nafsi yako ukawa hulifanyi lile jambo, lakini shetani kakuzuia, kakumania, kakuzuia, lakini pale pale akafungua mlango mwingine akamwambia, lakini umejizuia, utasifiwa wewe.
Kakupeleka kwenye mlango wa madhi, wa kufanya nini? Wa kusifiwa, mlango wa riaa. Huku kakukosa, kakuzuia jambo la halali kabisa kwako wewe, lakini akakupa mlango mwingine kwamba wewe umejizuia hili jambo, ndani yake hapa utasifiwa, utaonekana wewe cha Mungu, wewe hivi, wewe hivi, akakufunga kwenye kamba ile. Na wakati mwingine linaweza likawa jambo la halali vile vile, akakuzuia, lakini akakwambia uona jinsi ulivyokuwa bora wewe kuliko watu fulani wale wanalifanya lile jambo, ukajipa ufadhila, ubora, kwa kuwa wewe hulifanyi, wengine wanalifanya. Huenda lile jambo labda ni mubah, lakini una uwezo wa Muislamu kujizuia, kakuzuia hulifanyi, lakini pale pale kakufungulia mlango mwingine wa kujiona wewe ni bora. Angalia anavyocheza na nafsi ya binadamu. Kwa ana njia nyingi sana, anakuchukua kwenye mubah, akitoka na wewe kwenye mubah, jambo la halali, haitoki simu mpya isipokuwa wewe ndiye inunua, haitoki saa isipokuwa nunua. Chochote kipya wewe kinachotoka unakuwa update na wewe unakwenda na wakati. Inafika wakati mpaka unasahau kama kuna watu wana shida, mtu ateseka hospitali kwa kuwa hana dawa, kuna mtu anateseka hana chakula, wewe unasahau kwa kujali mlango wa mubaha. Akitoka na wewe kwenye mubaha anakwenda kwenye mambo ya shubuhati. Ndio haya ambayo kwamba watakiwa ujiepushe nayo. Ila faa halifai, lakini kuna mashaka mengine hivi, kuna hivi, kuna hivi, waingia kwenye shubuhati. Akitoka kwenye na wewe shubuhati anakwenda kwenye saghairi dhunub, madhambi madogo madogo. Akitoka na wewe kwenye mlango huo anakwenda kwenye kuyadharau madhambi. Angalia hatua na step anazokwenda nawe mpaka mwisho anakuingiza kwenye mlango wa mwisho, mlango wa kabairi dhunub, mlango wa madhambi makubwa. Kisha hapo akifika kule ndio anakwambia endelea. Katoka na wewe mbali kwenye mubah, kapita kapita na wewe. Sasa wataka uwe miftah alkhairi, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakuingiza kwenye miftah alkhairi, yale mambo unayaona mambo yana shubha, jiepushe nayo, usijiingize kabisa. Hili lina shubha, mimi hili najiepusha nalo, mimi silitaki. Jambo la nane katika mambo ambayo kwamba yanamfanya mtu awe miftah alkhairi ni arifqu fil umur, kuwa mpole katika mambo, wataamuli maa nnas, na kuingiliana na watu, kuishi na watu, bimakarimil akhlaq, kwa tabia zilizokuwa nzuri. Ndio khutba yetu ile khutba ya jana ya salati Ijumaa, tabia njema, uingiliane na watu, ataamuli maa nnas, kuishi na watu kwa tabia zilizokuwa nini nzuri. Nikawaambieni jana kwenye khutba, tukazungumza kule Masjidi Salam kwamba Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa mambo mengi, lakini katika jambo alilolitaja aliotumilizwa nalo ni jambo moja tu, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa nije kuwaelekeza watu na kuwafundisha watu, kuwakamilishia watu tabia njema, wajue tabia nzuri. Shekhe, kuna watu yani tabia zao ngumu nzito, hawatui isipokuwa kama vile inzi wanatua katika sehemu chafu, sio kama nyuki. Muumini alivyofananishwa na nyuki katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anatua katika sehemu nzuri na hali isipokuwa vizuri, na akitoa hatoi isipokuwa kilichokuwa nini kizuri. Na hata nyuki akienda kwenye mti uliokuwa umelegea, tawi lilolegea lile halivunji. Ndio muumini watakiwa uwe namna hiyo, uwe layin, mpole. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja Ibn Mas'ud, Aba Mas'ud alikutwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anampiga kijana wake mtoto, tia fimbo kwelikweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwendea nyuma yake akamwambia, ewe fulani. Yule sahaba Abdullah bin Mas'ud anasema, kwa ghadhabu jinsi zilivyonipanda kwa kumpiga yule ghulam, yule kijana, Sikujua ile sauti iliyokuwa nyuma ni kama ni sauti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akarejea tena nikajua kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ewe ya aba Abdillah, ewe baba wa Abdillah, i'lam anna Allaha aqdaru, kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi alaika, juu yako, minka, wa kukufanya wewe chochote kuliko unavyomfanya huyu mtoto sasa hivi. Sasa leo hebu angalia, kuna watu wanakuwa shadida, akhlaq sayia, muamala wake na familia yake ni mbovu, maneno machafu, maneno mawili matusi, kutukana, fahash, hivi maneno machafu kabisa ambayo hayaendani kabisa na uslubu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema, mke uishi nawe kwa wema. Hebu leo takhayal, sisi tusoma kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wamekaa wake zake, kwa ule wivu ulifikia baina wake zake, mmoja akichukua chombo akivunja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuvunja kukusudia. Sana shekhe, kama yafanywa mtu afanya mtu mwanamke mbele yetu, bila shaka mtu siku hiyo utakuwa mkali, utazungumza maneno makali kabisa kukikemea kile kitendo, lakini haikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kutabasamu. Kwa nini? Kwa sababu waashiruhunna bilma'ruf, wema kwanza uanze pale nyumbani kwako, kuishi na watoto, kuishi na mke, kisha uishi na ile jamii unaishi nao, uishi nao vizuri. Sasa leo sisi bila aksi, tukiwa katika maskani zetu, tukiwa katika sehemu zetu, wale tunataamaliana nao mule nje ndio tunawaonesha wema, lakini ule wema nyumbani haupo. Sasa katika mambo ambayo ni miftaha alkhairi, funguo ya khairi, ataamul, kuishi na watu kwa wema, kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka kufika ngazi ya juu. Sheikh anasema tambua anna sahiba al-akhlaq, mtu mwenye tabia njema na mtu ambaye kwamba anajivisha tabia zilizokuwa nzuri, lazima huyo atakuwa ni miftaha alkhair. Lakini mtu mwenye tabia nzito hawezi hata siku moja akawa miftaha alkhair. Ndio maana Allah anamwambia mtume wake, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu kwako wewe, wewe umekuwa laini kwa wao, ukaweza kuwasogezesha, ukakaa nao kwa wema masahaba zako, ukazungumza nao vizuri, linta lahum. Angalia aya inavyoendelea, walau kunta faddan ghalidha alqalbi, kingetokea nini? Lamfaddu min hawlik. Ukiwa mkali shekhe, hushauriki, huambiliki, watu watakukimbia wewe, lako unaloliamua ndio wewe. Shekhe anaendelea anasema, nafsi zinawakimbia watu wenye tabia nzito nzito. Walihadha yahtaju linsan, inamuhitajia binadamu ili awe miftaha alkhairi, an yataamala maa nnas, aingiliane na watu, almuamala rafiqa, muamala uliokuwa mzuri, awazungumzishe maneno mazuri. Shekhe anasema lau kama nitaka niwapigie mifano ya kuonesha taamuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, mifano itakuwa mengi, lakini asema niwapigieni mfano mmoja tu au miwili. Indama dakhala nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makkata, mji wa Makka, fatihan, kwa ajili ya kwenda kuufungua mji ambao kwamba udhiya fihi ashadda al-adha, ameudhiwa ndani yake maudhi mbalimbali. Dhahaba Abu Bakar as-Siddiq, amekwenda Abu Bakar as-Siddiq, mtume ndio ameingia Makkah al-Mukarrama kuifungua. Wa ata biwalidihi, akenda akamchukua nani? Baba yake. Wa waliduhu lam yakun qad aslama ba'd. Tumekelezea hichi kisa juzi. Baba yake alikuwa hajasilimu bado. Ata bihi, akaja naye ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mumsikan biyadihi, amemshika baba yake mkono namna hii. Vuta hiyo picha, Abu Bakar radhiallahu anhu ameenda kumchukua baba yake nyumbani, mtume ndio amekuja Maka, kamshika mkono wake namna hii, anakuja naye yule mzee Kuhafa radhiallahu anhu. Wa kana sha'ru lihiyatihi, zilikuwa sha'ru lihiyatihi, zile ndevu zake na kichwa chake abyad, zilikuwa Nyeupe kabisa. Kaannahu thughama, kama vile mti fulani hivi, yani ule mti unakuwa unapiga sana weupe ukiwa uko katika hali fulani. Rajulun kabirun fi sinni, ni mtu mzima shekhe. Lihyatuhu bayda, ndevu zake nyeupe. Sha'ruhu abyad, nywele kichwa chake kile cheupe. Fajaa bihi Abu Bakar ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Bakar kaja naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famadha qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema vipi alipomuona yule mzee yuko katika hali ile, hajaslimu yule mzee. Qal, akasema halla tarakta sheikha fi baitihi hatta akuna ana atihi fihi. Kwa nini mzee umemsumbua? Ungemuweka kule kule nyumbani ukambakisha, mimi ndio nilikuwa nimjie huyu mzee nije nyumbani kwake. Shekhe, ukizungumza maneno kama hayo ni miftaha alkhairi au si miftaha alkhairi? Yule mtu umemuathiri kiasi gani? Leo kuna mtu ukimuita jina lake tu fulani bin fulani, ukamuita jina lake kamili, anasikia raha moyoni mwake. Je, leo ukamuonesha ihtiramu kama hiyo, kumuona umuheshimu? Hadha alkhuluqu rafi' alazim min rajulin, hizi tabia nzuri kutoka kwa mtu dakhala fatihan, katika ameingia kufungua katika mji ambaye kwamba udhiya fihi, ameudhiwa ndani yake ashadda aladha. Madha yasnau fil qulub, tabia kama hizi zinafanya kitu gani kwenye nyoyo bila kuzifungua? Thumma wadaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaweka mkono wake ala sadrihi, katika kifua cha yule baba. Waqal, kisha akamwambia tashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, unashuhudia kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anastahiki kuabudiwa. Kumwelezea yale mambo ya shahada. Yule mzee pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Kaingia kwenye Uislamu, lakini angalia jinsi ule uslubu uliotumika. Na sehemu nyingine vile vile, waqala sallallahu alaihi wasallam li Muadh bin Jabal, amwambia Muadh bin Jabal, amemwekea mkono wake juu ya bega lake hivi, wa huwa shabun saghir, ni kijana mdogo tu, min shubani sahaba, katika vijana wa kisahaba. Ya Muadh, ewe Muadh, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Leo watoto wangapi wanataka tu kuambiwa maneno mazuri kama hivi waongeze bidii zao katika kusoma au katika kufanya shughuli zao za kikazi. Lakini shekhe, wewe tangu umemchukua yule mtoto uko naye ni kumtajia fulani na kumwangusha na kumwambia hivi, atakuwa vipi na maendeleo mtoto? Haya ndio matokeo ya kuleta kweli? Haya matokeo gani? Fulani ameleta hivi? Hapana, mwambie kwanza, mpe tashjii. Haya matokeo mashallah ni mazuri sana, matokeo haya tumshukuru Allah ndani yake, lakini tuongeze bidii ili mwakani tupige hatua iliyokuwa kubwa zaidi. Mashallah, Qur'ani wasoma vizuri, lakini kuna baadhi ya mududi hizi bado hujaziweza. Nitakaa nikufundishe au nimwambie mwalimu wako, lakini mu taarifu nte wewe wajua nini, wewe wafanya hivi. Yule mtoto maskini pale pale anaanguka moyo wake, hujamfungua moyo wake. Sifa ya binadamu anapenda ile kufanyiwa madhi, kusifiwa. Kwanza tanguliza lile la kumuinua, kisha lete yale ambayo kwamba ya kuweza kumkosoa. Kwa hiyo man arada, ambaye anataka awe miftah alkhairi, hakikishe anataamalia na watu kwa tabia njema, tabia za tawadha, akhlaq zilizokuwa nzuri. Jambo la tisa, alistibaqu ila alkhair, kushindana katika mambo ya khairi. Huwezi ukawa wewe ni funguo ya kheri, wewe hushindani katika mambo ya kheri. Huwezi wewe ikawa mighlaqa shari, kizuizi cha shari, ushindani katika kuzuia kushindana katika mambo ya kheri. Wataka uwe mfunguo ya kheri, shindana. Umeambiwa watu wafanye jambo la kheri fulani, na wewe lifanye. Sheikh anasema walihadha, tukawa sisi tumeamrishwa, man yad'u nnas, anewalingania watu ila alkhairi, anewalingania watu katika kheri, yambaghi an yakuna sabaqan lilkhairi, yeye mwenyewe awe mwanzo katika lile jambo. Waambia watu toeni, lakini wewe utoi. Waambia watu jamani, hudhurieni kwenye darsa, lakini wewe huji kwenye darsa.
Waambia watu jamani, fanyeni hivi, lakini ukiwa wewe wawalingania watu mambo ya kheri, hakikisha wewe kwanza unafanya nini? Unalifanya lile jambo. Usiwe kama ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun. Kuna watu yale wanaoyasema na wanaoyafanya ni vitu viwili tofauti. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Fala yakfi an yakuna al-insan, binadamu haimtoshelezi an yakuna da'iyatan bilisani maqalihi, bilisani maqali, alinganie watu kwa ulimi wake, lakini yeye mwenyewe kwa hali yake yale mambo hayafanyi. Bali yambaghi, inayotakiwa antakuna af'aluhu, vitendo vyake, qudwa, viwe kigezo. Wa huna, na hapa ndiyo tutaeleza kwamba hatari ya mtu kuto kuyafuata yale ambayo kwamba anayoyasema. Watu wa mwanzo ambao kwamba watakaowashiwa moto siku ya Kiyama ni duati, ni mtu ambaye kwamba katoa ile ambayo unatoa, au kafanya mambo ambayo kwamba yeye mwenyewe ilikuwa anawaambia watu msiyafanye, msiende huku, lakini yeye ndio anaenda katika yale mambo. Anasema mmoja wanawachuoni, ulama usu, wanawachuoni wabaya, jalasu ala babil janna, wamekaa katika milango ya peponi, yaduuna ilaiha biaqwalihim, wanawaita watu kwa maneno yao. Wako kwenye milango ya pepo wanawaita watu kwa maneno yao. Wayad'unahum ila an-nari biaf'alihim, na wanawaita watu motoni kwa vitendo vyao. Hao ndio wanawachuoni wabaya. Wanawaita wao wamekaa katika babil janna, mlango wa peponi, yaduuna ilaiha, wanawaita watu waende peponi, biaqwalihim, kwa maneno yao, lakini wanawalingania wengine kwenda motoni, biafalihim, kwa vitendo vyao. Fakullama qalat aqwaluhum linnas, maneno yao kila yakitoka kwa watu, halumu, qalat af'aluhum, vitendo vyao vinasema, la tasma'u minhum, msisikize hayo maneno. Maneno yanasema njoni peponi huku, lakini vitendo vyake vinasema pale pale, msisikize yale maneno, njoni huku. Falau kana, lau kama yale ambayo kwamba anawalingania kuwaitanyie peponi ya haki, yeye kana awwala almustajibina lahu, angekuwa wa mwanzo kuyafuata yale maneno yake. Fahum fi sura, wao katika sura hao wanawachuoni wabaya wanawalingania watu katika janna, lakini katika uhakika wao ni quta'u tariqi, ni watu wa kuwachinja watu katika njia. Ukiwaona ni watu wema, vitendo vyao ndio vibaya, maneno yao ni mazuri. Haya ndio kitu kibaya. Ndio maana waambiwa kama wataka uwe miftah alkhairi, hakikisha wewe uwe wa mwanzo katika kile unachokilingania, alistibaq ila alkhairi. Jambo la mwisho ambalo kwa leo tutaishia nalo, alafu tutakuja kumalizia wiki ijayo inshallah yaliyobakia kama matano. Jambo la 10, ili uwe miftah alkhairi, tadhakkuru alakhira walwuqufu baina yaday llah, ni kuikumbuka akhira na kukumbuka kwamba wewe utakwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukikumbuka hilo jambo kila wakati, binadamu nafsi yako utakuwa inakushtua. Hebu angalia leo mtu mnakwenda kuzika, mnazika jamaa zenu makaburini pale, kaa unaona watu tunakaa tunaangalia makaburi, tunaangalia pale fulani yule fulani, unaona yule kafa mwaka gani, yule kafa mwaka gani. Lakini ukitoka pale, subhanallah, kama vile watu hawajaona chochote wala hawajasikia chochote vile. Ghafla iliyotushika kubwa yatosha lile jambo moja tu, kuona watu wanavyokwenda, wanavyosukishwa na kupelekwa kwenye umauti, ya kukumbusha wewe kwamba innaka kadihun ila rabbika, kwa yakini wewe unaelekea kwa Mola wako, tena kadhan famulaqi, hakuna shaka utakutana naye tu. Sasa ukikumbuka kwamba kuna siku hiyo, ni miongoni mwa sababu zitazokufanya wewe uwe miftah alkhairi, funguo ya khairi. Inshallah hizi funguo zilizobakia tano hivi sita tutazikamilisha katika juma linalokuja.
Kisha inshallah biidhnillah tutafungua darasa zetu mwaka huu, tumenuia kufundishana muamalati inshallah biidhnillah. Hatutokwenda kwenye zaka kwa sababu naona zaka itakiwa iwe karibu na ule mwezi ambao kwamba watu wengi wanataka kutoa, miezi ya Ramadhani. Kwa hiyo badala ya kufundishana zaka sasa hivi tutafundishana muamalati, au msemaje jamani? Kujua alhalali walharamu, vipi biashara hii inakuwa ni halali, vipi biashara hii inakuwa ni haramu, tujue anwaa albuyu, aina za biashara. Inshallah tutaanza baada ya wiki moja. Wiki ijayo tutamaliza hii darsa yetu, kiporo chetu, kisha inshallah tutaanza mambo ya miamalati inshallah biidhnillah, itatuchukua parefu. Kisha ikiwa kuna wakati mbele huko tutakuja kusomeshana zaka karibia na Ramadhani, Mwenyezi Mungu akituwafikisha inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala jama'ana hadha jam'an marhuma wa yaj'ala tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la yada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.